Fahamuni ndugu zangu wa Kiislamu kwamba katika jumla ya ibada ambayo inatakikana sisi tuzipe umuhimu katika haya masiku 10 ni ibada nyingi, wanatazawada minha kathira wanusari'u ilaiha hathitha, na tutachuma masrufu ndani yake mengi sana, faida nyingi sana, na kukimbilia amali hizo kwa jitihada iliyokuwa ya haraka. Hadhihi alibadatu, katika ibada hizo ambazo nitakana watu wazidumishe na wazihifadhi na wazichunge na wazikimbilie katika masiku haya ya khairi, masiku yaliyokuwa bora. Katika ibada hizo almuhafadhat ala salati alfaridha, jambo la mwanzo ni kuhifadhi sala ya faradhi fi awqatiha, katika nyakati zake, wa ma'a aljamaa, pamoja na jamaa, walhirs ala alnawafil, na kupupia juu ya sunna kasunani rawatib wa salati duha wa sunnati alwudu'i wa qiyam al-layl wal-witri, kadhalika qabliya na ba'diya, na sala ya duha na sunna ya udhu na qiyamu al-layli na witri. Thaniyan al-iktharu min tilawati al-Qur'an, ukithirisha kuisoma Qur'an. ومن قوي على ختمه في هذه العشر مرة فأكثر فقد أسدى إلى نفسه خيرا كثيرا. Yule ambaye au kabira atakaye kuwa na nguvu ya kuhitimisha katika masiku haya zaidi ya mara moja, mara moja au zaidi, atakuwa amejifanyia khairi nyingi katika nafsi yake. Kadhalika al-iktharu min as-sadaqati ala al-fuqara, kukithirisha kutoa sadaka kwa nani? Kwa maskini. Kukithirisha kutoa sadaka kwa maskini, mtu awe anapupia katika jambo la kutoa sadaka kuwapa wanyonge wale maskini ambao hawajiwezi. Wa fi sairi turuqil birri, na katika baki ya njia za khairi, wa i'anati almuslimina wa tafriju kurabihim, na kuwasaidia Waislamu na kuwapa faraja katika yale matatizo ambayo wako nayo. Khamisan, jambo la tano, takbiru Allah azza wa jalla fi sairi alawqat, kumkabiri Allah azza wa jalla katika nyakati zote, walikthar minhu, na kukithirisha. Na kabla hili jambo la tano, jambo la nne ni aliktharu min dhikri llahi wa duaihi, kukithirisha katika kumtaja Allah na kumuomba, wa tasbihihi, na kumsabihi, wa tahmidihi, na kumhimidi, wa istighfarihi fi sairi alawqati, na kumtaka msamaha katika nyakati zote. Kadhalika jambo la tano tuliliona ni Muislamu kujitahidi katika jambo la kumkabiri Allah azza wa jalla katika nyakati zake zote na kukithirisha ma'al jahri bihi, pamoja na kudhihirisha hili, kukithirisha na kudhihirisha kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Wa ala takbiri fi ayami al-ashri jara amalu as-sahaba radhiyallahu anhum, na kule kumkabiri Allah azza wa jalla katika masiku haya pamepita matendo ya masahaba Allah aridhie, wa talamidhatihim min at-tabi'in, na wanafunzi wao, ndio mwenendo wao ulivyokuwa, matendo ya masahaba na wanafunzi wao katika matabi'in. Fasaha anna Ibn Umar wa Abu Hurairah radhiyallahu anhuma kana yakhrujani ila as-suq, walikuwa wakitoka kwenda sokoni, fi ayami al-ashri, katika masiku haya 10, yukabbirani, wakileta takbira, wa yukabbiru an-nasu bitakbirihima, na watu wakifata takbira zao. Kadhalika imekuja kwa Maimun ibni Mihran tilmidhi sahabi rahimahullah, anasema adraktu an-nasa wa innahum la yukabbiruna fil ashr hatta kuntu ushabbihu bil amwaj min kathratiha. Anasema adraktu an-nasa, nimewadiriki watu, wa innahum la yukabbiruna fil ashr, na hakika wao walikuwa wakileta takbira katika masiku haya 10 wakifanya ibada. Hatta kuntu ushabbihu bil amwaj min kathratiha, mpaka nafananisha zile takbira na amwaj, kama mawimbi hivi, kutokana na wingi wake. Yani watu walikuwa wakikithirisha katika kuleta takbiri katika masiku haya 10. Hatta kuntu ushabbihu bil amwaj, mpaka nilikuwa zile takbira nazifananisha na mawimbi yale ya bahari yale, min kathratiha, kutokana na wingi wake. Illa annahu la yukabbaru fi hadhihi al-ayyam ba'da as-salam min salati al-fariidha, isipokuwa nukta ya msingi ndugu zangu watu wafahamu, takbira haziletwi katika masiku haya baada ya salam Mtu anapomaliza sala ya fardhi, lianna at-takbira alladhi yakunu ba'da salati al-fariidha inma yabda'u waqtuhu li ghairi al-hujjaj, takbira ambazo zinakuwa baada ya sala za faradhi si vinginevyo inaanza wakati wake kwa wasiokuwa mahujaji, min fajri yaumi Arafa ila salati al-asri min akhir ayami at-tashriq, tokea alfajiri ya siku ya Arafa mpaka sala la asiri katika masiku ya mwisho ya ayami at-tashriq, thumma yuqta, kisha zinaachwa. Sadisan, jambo la sita, alihtimam bibirri alwalidain, kutilia umuhimu jambo la kuwafanyia wema wazazi, wasilatul arham, na kuunga ukoo, walihsani ila alkhalqi, na kuwafanyia wema viumbe, wa husni aljiwar, na ujirani mwema, wa tarki adhiyati nnas, na mtu kuacha juu ya kuwaudhi watu. Sabian, jambo la saba, atafaquhu fi din, katika mambo ambayo yanahimizwa katika masiku haya ndugu zangu ni kujifunza, kutaalamika, kutafuta elimu ya dini, walihtimam bil ilmi shar'i, tafaquhu fi din, na kuipa umuhimu elimu ya kisheria, hifdhan wa taalluman, kwa kuhifadhi na kujifunza, wa da'watan, na kwa kulingania, la siyama ahkam hadhihi al-ashr, hasa hasa hukumu za masiku haya 10, wa ahkamu al-Eid, na siku za Eid hukumu zake, wa ahkam al-udhiya, na hukumu za udhiya, wa ahkam al-hajj, na hukumu za hija, liman aradahu, kwa yule ambaye anayetaka. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi Muislamu ntikana atilie umuhimu katika masiku haya yaliyokuwa bora, masiku matukufu, masiku mema ya Dhulhijja. Nafa'ani Allah wa iyyakum bihadhihi alkalimat, barakallah, alkalimat, barakallah.